Kama ilivyo kawaida, siku zote soga ya kwanza tunaanzaga na trending topic, mambo ambayo yametrend huko mitandaoni, kila mtu anayaongelea, kila mtu anayazungumzia. Sasa karibia wiki nzima hii, kuanzia wiki iliyopita mpaka wiki hii, kuna clip moja ilikuwa inasambaa ya mtoto mdogo tu mwenye umri kama miaka 10 hivi akiwa darasa la pili, anazungumza maneno ambayo kiukweli ukimwangalia mtoto unasema hivi huyu ni mtoto au ni mtu mzima?
Mm.
Nisiongee maneno mengi sana, kwanza twende tukamuone huyo mtoto afu tukirudi hapa tutaendelea.
Imekuwa kwaje kwanza?
Imekuwa hivi,
Mm.
Eh.
mimi narudi zangu, yule mtoto akaanza kunichokoza.
Eh. Ehe.
Alipokuwa ananichokoza mimi sina umwa mbovu.
Eh.
Sasa mimi nikasema sitaki kuwapiga manake nitapata kesi.
Ndiyo.
Wakaanza kunifuatilia. Tumefika hapo.
Mhm.
Yule nanilio akaanza kunichokoza.
Mm.
Nikamshika hivi nikaanza kumpiga.
Mm.
Nikamtania pale namkata mtama namuumiza.
Mm.
Yule mkaka mwenye bodaboda yule akasema acha acha.
Mm.
Nilipofika hapo akaanza kunichokoza. Wale hawakunichokoza wale watoto.
Mm. Mm. Basi, kwa hiyo kumbe.
Haya, tumefika hapo mimi naenda zangu nyumbani.
Mm.
Yule mtoto akaanza kusema njoo, nikamwambia njoo.
Mm.
Nikafika hapo akaanza kunichokoza, nikampiga na begi langu.
Mm. Mm.
Nilipompiga sasa akaanza kuleta, wanaanza kunifuata.
Mm.
Nikavua begi nikasema ngojea Msaki nakuja sasa hivi.
Mm.
Sasa la pili wenyewe mimi nikawaambia hivi, njooni sasa, ndio maana imetokea kama hivi ilivyokuwa.
Ah, unasoma darasa ngapi? La pili. Mm. Ah. Kwa hiyo kumbe.
Kwa hiyo wale wanasoma darasa ngapi wale?
Mimi sipendagi uchokozi na sipiganagi na mtu, ila wenyewe wanataka kunionea.
Kwa hiyo sasa hivi wewe sio mkorofi.
Zamani ndo nilikuwa mgomvi.
Zamani ulikuwa mgomvi lakini sasa hivi sio mgomvi.
Mwalimu aliniambia usipigane na watoto watu utawaumiza.
Mm.
Ah, kwa sababu anajua wewe una manguvu.
Hamna, mimi na matatizo nikaweza nikaumiza.
Mm.
Mm. Sawa.
Alafu hata nikipelekwa polisi sipigwi na sifungwi, nahojiwa maswali kama hivi.
Mm. Mm.
Tembea. Kwa nikamwambia kula kule, yani ondoka mimi.
Sawa kabisa.
Ah, kwani hata ikienda kule tu anakuhoji tu nini unatembea.
Mimi hata wakinichapa viboko 50 mimi ilimradi nichape, lakini ili wapate heshima siku nyingine sio wananichokoza.
Ah.
Ah.
Basi sawa. Sisi tumeliona, tumejaribu kulitatua, tumeishia hapo.
Basi sasa hivi fresh bana.
Sawa, cha msingi. Usio na.
Kwa kweli jamani, huyu mtoto ana confidence, yani anaongea, anajiamini. Alafu nilichogundua ni kwamba hapendi kuonewa. Sasa anapoona anapigwa, ananyanyaswa na wanafunzi wenzake, anaenda kuambia walimu. Kama hapo umesikia, anaenda kuambia walimu, alafu walimu wanakuwa kama wanapotezea, kama hawataki kumsikiliza, anachukua maamuzi mwenyewe mkononi. Licha ya hapo, kuna clip moja niliona ya huyo mtoto akiulizwa kwamba una umri wa miaka mingapi, akasema 10. He, mbona una umri wa miaka 10 lakini una mwili mdogo? Akasema mengine ni kumshukuru Mungu. Hatari sana. Sasa tukaja hapa dadas na kuuliza, kipindi unasoma ulikuwa ni mwanafunzi wa aina gani? Tuanze na Bo. Boke, ulikuwa mwanafunzi wa ndio, lakini sasa huyu mtoto katurudishia topic.
Sasa wakati nasoma tulishaongea, lakini hivi hatuko tuliongea walimu, tuliongeaga walimu.
Tuliongeaga na kama
Ah, kusema kweli wakati na
Tulisema
tuliongea,
miaka okay, yeah, wakati na miaka 10 sidhani kama nilikuwa na akili za huyu.
unamkumbuka mwalimu wako wa shule ya msingi, mwalimu gani?
But then ana miaka 10, he looks young.
Yuko darasa la pili eh?
anaonekana mdogo sana.
Yes, anaonekana mdogo. Me I think labda ni mdogo zaidi ya hapo, labda hii miaka 10 kaiongeza. I don't know.
Kaongea uongo.
Na labda kaiongeza au pia unajua kwa sababu kuna wengine wamechelewa kuanza shule. Kwa sababu mi darasa la pili nilikuwa na miaka 7. So inawezekana amechelewa kuanza shule.
Mm.
Lakini mi nakumbuka wakati na miaka 10 kwa kweli sidhani kama nilikuwa na akili ya kuongea. Uone unavyoongea, so nilikuwa na at the time nilikuwa mwana shule ya msingi kwa sababu sikumbuki jamani, zamani 19 kweusi huko tunaongelea. Yaani
Mm.
Tuanzie tu shule basi huku huku.
nilikuwa No, let's just say shule ya msingi kwa kweli nilikuwa mpole, nilikuwa sio mwongeaji, nilikuwa mimi mpaka sasa hivi nikiingia sehemu kama hujanifahamu utadhani ni mpole. Yaani mpaka unifahamu ndio utaona kwamba huyu mtu anaongea, lakini ni uwaga siongeage. Nakaa kimya nasoma mazingira wewe. Wazungu wanasema introvert, I'm such an introvert person. Yaani kwamba sio. Kwa hiyo nilikuwa mpole kusema kweli, mpole sana yani wala hata siongei wala hata Huku juu ndo nilikuja kunyanduka huku juu.
Na huko ndo watu wanakuaga fire.
Lakini nilikuja kunyanduka huko juu, lakini huku chini shule ya msingi kwa kweli sikuwa kama huyu ni noma huyu.
Huyu noma. Mimi hata mimi shule ya msingi kiukweli nilikuwa mpole, mtoto msikivu, na wai namba, ufagio, kidumu cha maji, yani mtoto mstaarabu.
Mm. Mm. Eh.
Lakini kitendo cha kufika form 2, darasa la mauaji, yani nilikuwa nimeranduka hivi, yani mimi ndo mkubwa, mimi ndo beautiful, mimi ndo kila kitu.
Mm.
Mimi bwana, shule ya msingi nilikuwa napendwa sana na walimu. Nilikuwa mtoto ambaye nikitumwa sijui kukataa.
Mm.
Na ndio maana walimu wenye biashara zao darasani walikuwa wananipenda sana, kwa sababu mimi ndio nilikuwa mfanya biashara mkubwa shuleni za walimu.
Mm. Mm.
Nikianzia darasa la kwanza, kuna mwalimu huyo alikuwa hutoki mapumziko mpaka ununue biashara yake visheti na vileja shilingi 50.
Mm. Mm.
Upo? Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa ninakabidhiwa ule mzigo.
Mhm. We.
Nakaa pale mlangoni. Nunua kileja, toka nje nina mapumziko.
Hujanunua?
Ununui, kaa pale. Umeelewa?
Kwa hiyo mapumziko inalipiwa.
Kuna mwalimu mwingine
Kwa hiyo wewe ulikuwa ndo wale wa kulazimisha, wale walimu wanaolazimishaga kuuza, wewe wanakutumia wewe.
na walikuwa wananipenda kwa sababu nilikuwa na mvuto wa biashara, maana nikipewa biashara yake imeisha.
Ehe.
Kuna mwalimu mwingine alikuwa anauza ice cream.
Eh.
Nilibadilishwa darasa kwa huyo mwalimu huyo, nikabadilishwa kwa mwalimu mwingine.
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu amrehemu, nasikia ameshafariki yule mwalimu.
Mm.
Alikuwa anaitwa Mwalimu Kikono. Yeye alikuwa anauza ice cream. Nikichelewa namba, nakaa getini pale namsubiri. Akiingia tu nimekamata deli. Deli si au wewe au upigi fimbo. Umempokea mwalimu tena?
Mm.
Mimi darasani kule darasa letu la mwisho nilikuwa najificha kule nasubiri wanafunzi wakija, mimi ndio muuza ice cream mzuri kabisa. Nikimaliza hapo napewa ice cream yangu moja nampa hela zake mwalimu. Walimu ikifika saa 4 sasa wanywe chai. Mimi ndo nilikuwa mpishi hodari wa chai ya walimu.
We.
Naitwa kamuteni mwanne, naitwa pale nani staff. Nenda sokoni, chagua wenzako wawili.
Kwa sasa sokoni huo muda ni muda wa masomo, wenyewe mnaenda sokoni?
Naenda. Muda nikishasoma pale sina off time ile pale saa 4
Break.
Eh.
walimu wataka wanywe chai. Kwa hiyo mwanne tafuta wenzako.
Eh.
Basi wenzangu nikienda kutafuta na mimi nishapika ile chai na nyinyi sasa mnapewa chai ya maziwa mnakunywa, mtakunywa mnapewa na walimu. Kwa hiyo mimi ndo natama naenda kuwachagua, naenda kuwachagua naowataka wale.
Ulikuwa mfanyakazi wao shule ukijijua.
Mm.
Mchague mimi, ai mwane mimi, ai mimi nalinga tena, sitaki wale nyuma vitu vyako jana sitaki. Basi nachagua wale ambao vitu vyao wananipa wale. Wewe twende, twende mpaka pale tunapewa hela tunaenda sokoni.
Mm.
Shule ya msingi Mwana Nabii ipo karibu na soko pale. Kwa hiyo tunapita tu geti la nyuma tunaingia soko tunanunua vitu, tunakuja jikoni tunawasha moto.
Hapo wenzenu wanakuwa wanasoma au ndio hiyo break?
Off time hiyo break.
Break masaa mangapi? Si waga ni dakika ngapi sijui?
Faster tu. Faster tu. Tunaenda pale nyuma soko sio mbali. Tunachukua tu pale, tunapika chai yetu ya maziwa faster na hapo walimu. Haya na nyinyi chukueni ya kwenu. Tunakaa tunajisosomola. Tukitoka hapo tunaingia darasani.
Mm.
Wepesi.
Kwa hiyo walimu walikuwa wananipenda sana.
Basi walikuwa yani wewe, mimi nilikuwa hamna, sidhani hata kama kuna mwalimu alikuwa anajua jina langu, I swear to God.
Nilikuwa
Kama kujua sasa hivi ndo labda ndo wanijuaje.
Yaani ukikaa darasani kimya.
Yani kimya, hamna mwalimu ambaye alikuwa anajua jina langu, wachache shule ya msingi, wachache sana yani. Mimi sikuwa yule wa kimbelembele wa kupenda walimu, sijui kwa mimi yani
Huyu mwana alikuwa kimbelembele huyu.
mimi walimu wananipenda sana.
nilikuwa huku nyuma kabisa yani.
Mpaka kuna kipindi niliunguaga shule, walimu wote walikuwa wananionea huruma. Off time mapumziko nenda kununua miogo pale nje.
Mm.
Sasa si tunagombea muda, kengele si ikagonga. Basi nikaenda siku hiyo pale, ule muuza miogo kashusha karai lake liko chini pale. Mimi sijaliona, ndo kashusha karai, yani kimetoka jikoni, kaipua miogo, wanafunzi off time pale, tunadandia miogo. Si nikakanyaga ile sikio la karai, masikio yake yale. Nikakanyaga sikio moja, karai likabiduka bidu, likanibidukia kwenye mguu hapa wa kushoto. Ngozi ikatoka pale pale.
Ah.
Niliungua, nikachukuliwa pale mpaka kwa mwalimu mkuu. Akapigiwa simu Bibonge. Bibonge mwanao huku. Basi kaja nakwambia pale. Namna hiyo. Anahema nakwambia. Mpaka pale walimu wote wanafunzi wote wakaanza kumshangaa, mamake mwana, mamake mwana. Mama yangu alikuwa ameni hatari. Nikabebwa mgongoni mie na walimu. Wanamkimbiza mwalimu anauliza, vipi kaungua shule? Sasa mama alipokuwa kaungua shule kachanganyikiwa, kaunguaje? Kaungua na nini? Moto umetokea au?
Mm.
Kumbe bwana miogo off time pale nje.
Yes.
Karai limeniunguza.
Wewe ambaye unatuangalia sasa hivi, ulikuwa mwanafunzi wa aina gani? Tutumie kupitia akaunti yetu ya Instagram @EastAfricaTV. Pale utakuta soga yetu iko pale. Tuma comments zako hapo ili tuweze kuongea. Jumatatu leo tunaita Professional Monday, tunaongea mambo mbalimbali ya ujasiriamali, kazi ya kiprofessional zaidi. Sawa, tutumie pale comment yako. Pia YouTube channel ya East Africa TV, Facebook page ya East Africa TV, tuko Twitter pia @EastAfricaTV.
Ndo kwanza tumeanza, yani ndo kwanza tumeanza. Kama ndo unafungulia TV yako vipap, sisi ndo kwanza tumeanza na hii hapa ilikuwa soga ya kwanza. Tunaenda mapumziko.
Naambiwa kabla hatujaenda mapumziko, naambiwa kwamba kuna comments ambazo Comments ambazo ziko Facebook ambapo pia ambapo tuko live, ndo nataka niingie hapo sasa hivi ili nisome comments zenu ambazo umetutumia, lakini pia ukumbuke pia unaweza kutumia kupitia akaunti yetu ya Instagram @EastAfricaTV.
Facebook.
Hope by now umetufollow na umesubscribe YouTube, lakini pia umeenda Twitter umetufollow pia, sawa. Kutoka huyu anasema yuko Gongo la Mboto, yeye anaitwa T, anasema mimi nilikuwa mwanafunzi mtundu sana, yani nilikuwa kila siku inayoenda kwa Mungu na chapo kwa sababu ya utundu wangu.
Ndo kwanza tumeanza, ndo kwanza tumeanza.
Lakini
Kama ndo unafungulia TV yako.
huyu mwingine anaitwa Jared anasema kwamba mimi nilikuwa mwanafunzi wa lakini pia wait, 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 wait.
Jamani, umeingia YouTube sasa.
Nimeingia live moja kwa moja.
Upo na unaangalia live na wewe kupitia dada.
Tuko live na mimi najiangalia mwenyewe wakati naongea. Sofia anasema, Sofia Gideon anasema kwamba yeye alikuwa mimi, anasema mimi nilikuwa mwanafunzi mpole sana kama wewe Boke. Anaitwa Masansa Magesa anasema nilikuwa mtulivu sana, alafu nilikuwa sipendi kufanya makosa, maana anasema nilikuwa naogopa sana adhabu. Anaitwa Laura Sawi anasema kwamba ngoja nikirudi darasani nitakuambia nilikuwa mtu wa namna gani. Sasa hivi siwezi jua.
He.
He, sijamuelewa kidogo.
Makubwa.
Ramadhan Sadala anasema kwamba mtundu sana but darasani inakuwa very excellent. Anasema namshukuru Allah hadi sasa hivi nipo chuo ila nishapunguza utundu. Bakari Semkiwa anasema kwamba mimi nilikuwa mcheshi wa darasa. Unajua wale wacheshi wale wanaochekeshaga. Richard Majani anasema kwamba mimi nilikuwa mpole na mcha Mungu. Hizi ni comments zenu kutoka Facebook eh. Cutie Mudrik anasema kiukweli nilikuwa mkorofi, kitu kidogo tu walikuwa wanakoma, hata baadhi ya walimu walinichoka na kesi ya kila siku. Na kesi za kila siku.
Jamani. Kila afu unajua ukiwa mtukutu shule mpaka kesi ikiletwa walimu hawapinge, nasema huyu kafanya kweli hata kama umesingizia.
Yeah.
Tukirudi hapa siku nyingine Boke tuje na mada kwamba shule ya sekondari jambo gani ambalo uliwahi kufanyiwa na mwanafunzi wa kiume hutowahi kulisahau.
Basi sawa, tumelipokea, tutaifanya hiyo soga. Basi tunaenda mapumziko mafupi kama kawaida, tukirudi tunarudi na soga ya pili.
Talisema.